Adui walizoea kuja kwa wingi kama nzige, pamoja na ng'ombe na ngamia wao, na kufanya makao yao nchini Israeli.
Rudie huo mstari, 1 2 go. Adui
Walizoea kuja kwa wingi kama nzige.
hapo hapo, kila mmoja adui.
Walizoea kuja kwa wingi kama nzige.
Hamtaki kusema adui alizoea. Ukajaona mahali adui amezoea,
Zoea.
amezoea.
Free.
Hata kama tumeokoka, tuambianeni ukweli. Ukajaona adui amezoea, ni kumaanisha hakuna kile kinamzuia, na tu ni kumaanisha kuna kile kinampatia haki ya kuzoea, kuna kile kinamfanya afanye kwenu makao. Adui alizoea, katika kitabu cha Judges 6, alizoea kuwa anakuja kwa Waisraeli, anapiga kambi, anakuja na wanyama wake, anakuja na kila kitu chake, anapiga kambi. Ukiona adui anapiga kambi kwenu, kuna kile anafuata. There's a legal ground ya kumfanya apige kambi. The permanence yenye inakuwa emphasized kwa hilo neno ati adui alizoea, mpaka anakuja anakuwa like a permanent thing kwa hiyo boma. There is a covenant ambayo inafuatiliwa. There is something that the enemy anaona ni yake, na there is the absence of God. Mungu hayuko hapo. Sasa katika kuteseka kwao wakamlilia Mungu. Ungefikiria tu vile waliita Mungu, Mungu angeshuka mara moja apige maadui, maadui watoke, alafu mambo ikue sawa. But God did not do that. What did God do? He did not fight the enemies. Kama kuna mahali enemies wanafaa kuwa walikufa wote ni Africa. Because in every church, half of the sermon is enemies must die. We might sing all this, we might have keshas, kill the enemy, destroy the enemy, destroy the enemy. Chomelea, chomelea, chomelea. Okay, kuna kasehemu kahiyo, but this is the truth, my friends. There is a reason why God is not killing the enemies. There's a reason why God is not involved in our battles. There's a reason why he does not see the legal right to access our lives until we allow him to.